Umbali zaidi tunaona kuna mtu ambaye anakimbia mbio mbio. Kuna kijana hapa na ambaye basi anachomoka mbio mbio. Ni kijana kwa jina la kwake Mark Hill. Na sasa mpenzi mtazamaji, inaonekana kwamba huyu kijana kuna kitu na ambacho kinamfuata. Sasa kijana anachomoka mbio mbio. Na sasa mtu akichomoka mbio mbio si hata anakimbia basi mashindano ya kushinda dhahabu kule Japani. Abana. Kijana anakimbia fashta fashta na ilikuanga ni nyakati za snow. Na mbio mbio. Na inaonekana kwamba kuna kitu ambacho kimemfuata. Weshe, kijana amefungua ameanika. Weshe. Sasa amesahau penye dinga na ambalo lipo. Kumbuka ni kwa msitu. Ai, kwani anafuatwa na kike moda? Anafuatwa na kike moda ama ni kinini hicho? Kinini hicho kinamfuata? Ni kirong tana ama ni kinini? Akafika hapa akaamua kusikiliza pale na ambapo basi dinga lake lipo. Hai? Akasikia inalilia na kule. Kufika akasikia ndilo hilo. Akaamua kwenda, lakini nyuma yake kijana, nataka utazame nyuma yake.
Alright kabisa mpenzi mtazamaji, natumai usambamba ubwere wa afya. Imefika wakati kabambe kabisa kabisa nikakuja kukujuza kwamba mtazamaji, kabla tujiendelee zaidi, ningependa kwamba mtazamaji uweze kukumbuka nilisema kwamba nitakuwa nakuandalia filamu kila siku saa 1. Imefika saa 1 na nataka tuweze kupitia hii filamu. Na kabla tujiendelee zaidi, remember kwamba akaunti yangu inafanana hivi. Kwa hivyo ukipata akaunti haifanani hivi, jua si yangu. Thumbnail inakaa hivi hivyo hivyo. Na wale watu ambao wamekuwa na post filamu zangu wakinitumia email, kama ilivyo kawaida nitakuwa nazifunga. So don't dare kuchukua ukaweka kwako juu. Nitakupa copy strike na utasikia vibaya kabisa kabisa. Kwa sababu unaelewa vile ambavyo huwa zinakuja. Kwa hivyo mtazamaji, ningependa kwamba basi unitumie ujumbe mfupi unijuze tunatazama kuwa hapi, na leo hii nakwambia nimewaandalia filamu nyingine kali kabisa kabisa, hii itakuja kuwafurahisha. Sasa basi kama uko pale ukiweza basi kuona hii filamu, make sure umesubscribe kwenye account namba inakaa hivyo. Ukipata haifanani hivi thumbnail, hiyo si yangu. Kwa hivyo ukishaweza kusubscribe, kila kitu kitakuwa chonjo na kila kitu kitakuwa sambamba kabisa kabisa. Nitumie ujumbe mfupi niambie unanitazama kuwa wapi, majina yako ni nani, ungependa kusalimia nani, zile shout out, ungependa nikuchezee filamu ipi, zote nitumie pale kwenye comment section. Ikifika mwisho baada ya kucheza hii filamu, nitakuja kusoma ni zile ujumbe mfupi zote na kila kitu kitakuwa sambamba na kitakuwa shwari kabisa kabisa. Kwa hivyo nataka tuweze kupitia hii filamu, subscribe kwenye YouTube account ya Kongo inakaa hivi. Ikifika mwisho zile ujumbe zote na ambazo mmeshaweza kunitumia nitakuja niweze kuzisoma moja kwa moja na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Tumie request na ambao unataka. Nimesema subscribe kwa sababu nikimalizana na hii series next week tunaingia kwenye Kihindi Movies, na basi usikubali kuachwa nyuma. Wacha ikifika pale mwisho nitakuja kusoma ni zile ujumbe mfupi na ambazo zimeingia. Wacha tupitie filamu kali, ikifika mwisho narudi.
We! Check one, check two. Check one, check two. Sawa sawa basi, kiwa basi ni Never Walk Alone. The Ghost Cat Friday the 13 film title ya cinema. Check one, check two. Sawa sawa basi, hii basi picha imekuja basi kukua basi na waandalia shikiero, na kama ilivyo kawaida ni kawaidi. June 1974 79. Sasa mpenzi mtazamaji, hapa kulikuwanga na kambi. Kambi basi ni camping, yani ni mahali ambapo basi mnaenda mnanyonya raha, basi mnaenda basi namna hiyo.
Plenty of
Sasa hapa basi kulikuwanga basi na kambi fulani ya ardhi nyingi.
time.
Lakini kwenye ile kambi basi kulikuwanga na watoto wanakuja wanaenda wanasherekea. Basi wewe ukitaka basi kwenda kihauti mkiwa na wenzako mnaenda road trip.
388.
Lakini baada ya siku kadhaa kulianza kuonekana mauaji. Kwa nini? Kuna mtoto na ambaye basi aliweza ku drown na gasi akaweza kupotelea basi kule kwenye bahari na hakupatikana. Mamake alikasirika, na ambaye mamake alikuwanga Pamela Voorhees, akaanza kukata watu vichwa. Na bila shaka pale akaanza kuangamiza watu.
The death
Sasa akiwa anaangamiza watu, mpenzi mtazamaji, mara hiyo hiyo wakakuja bila shaka pale wakakuwa basi ameangamizwa.
50.
Mama yule alikata shingo akaangamizwa. 24 years later ni baada ya yule kijana kuiaga dunia, na ikasemekana kwamba kijana baada ya mamake kuiaga dunia hakika aliweza kufufuka. Lakini hiyo basi watu wanajua ni story. Inasemekana kijana basi aliweza kufufuka. Hii yote ni ma introduction mwanzo mwanzo wa hili sinema. Cheki maneno.
His body was never recovered from the lake after he drowned.
His body was never recovered from the lake when he drowned. Inamaanisha kwamba mwili wake haujawahi patikana tangu aweza kuikunywa maji.
And it's true. Every last word of it.
Six murdered killer waliweza kupatikana huko Araznywizi Camp Crystal Lake. Sasa tangu ya zile vifo kuweza kuonekana, kukakuwa na crime scene, watu walihama Araznywizi. Baada ya watu kuweza kuhama Araznywizi, mtazamaji kwamba kumbuka kusubscribe.
Curse.
Hii kamp inasemekana kwamba iko cursed. Na inasemekana kijana yule kwa jina kwake basi Jason Voorhees, baada ya mamake kuiaga dunia alifufuka na ndio huyu. Sasa huwa anaangamiza mtu yoyote na ambaye anakuja ara zenye wizi. Sasa akiwa ametulia designer kama hiyo, alisikia kuna watu wamekuingilia.
Come on, babe, let's go down by the lake.
Akakuja akachukua basi silaha. Huwa hataki mtu kuja ara zenye wizi. Cheki, ni kijitu. Wapi hao watu? Akakuingilia akapata hapa kuna dinga na ambalo wameweza kukuja nayo ara zenye wizi. Akajua basha hapa sasa ni kuweza kuwafanyia ile kitu. Kaangalia hapa akaona basi mmekuja, basi asanteni sana, asanteni kwa kuja, thanks for coming, coming, coming. Akaenda akapata basi wasee wanaogelea kwenye ile camp, ndio hao wanacheza ara zenye hizi. Jamaa akakuja basi akamuona Nyoto. Nyoto ndio huyu anakuwa anacheza designers kama hiyo, nyuma yake Nyoto wakiwa wanacheza designers kama hiyo. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, akazama kisha akaanza kuogelea kama samaki, akaanza kuogelea kama samaki, kisha jamaa nyuma yake makosa, akaangamizwa. Nyoto. Mwingine ako wapi? Gasheri kuona hivyo alipiga nduru, unataka uone. Akakuja okabawe kuja hapa, wacha kupiga nduru, kunywa maji. Akakuja basi kumkunyisha maji design shetani kama hiyo. Jamaa kwa jina la kwake basi Geoffrey Matagari kusema na kuingilia, haya alipata mabesti za kwake ni kuisha maneno. Geoffrey Matagari akastuka, kwa hivyo akaamua kuchomoka mbio mbio. Hii yote ni ma introduction, usikuje kushangaa. Akaamua kuchomoka mbio mbio Geoffrey Matagari akachukua basi ile bila shaka pale ya kukata nyasi, kisha Geoffrey Matagari kuisha maneno gai. Kumaanisha mtu yoyote ambaye anakuja ara zenye wizi, Jason Voorhees huwa anawaangamiza na kisha anasanya ni zile mwili zote. Baada ya kuzisanya ni zile mwili zote, huwa anazileta mahali fulani kwenye maskani fulani kama hii. Hii yote basi ni ma introduction. Mtazamaji, natumai basi umeweza kusubscribe. Ukaniambia basi unanitazama kwa wapi, majina yako ni nani, unanitazama kwa nani, na kila kitu kitakuwa sambamba tena maridadi zaidi. Alright. Hiyo yote ni ma introduction mwanzo mwanzo wa sinema. Basi tukakuja tukona hapa kuna basi Ali Jaman na Robert wako missing. Kumbuka ni wale ambao tumeona wakiangamizwa. Yote basi ma introduction 13 years later, mwanzo mwanzo huyu wa Arshinima. Kumbuka kwamba kusubscribe kwenye channel yangu. Hapo awali nishakuonyesha jinsi ambavyo inakaa na kuweza kufanana. Ni wakati na ambapo ni miaka 13 tangu wakina Robert waweze kuiaga dunia, wale wakina basi Masaijakia Tom Mario. Hii yote basi ni ma introduction kutuonyesha mwanzo na mwisho ma introduction. Vini Guastero Ann Campbell, hawa wote wamehusika kuweza kukuandalia makubwa ardhi nyewezi. Brian Forrest, mtu anaitwa Brian Forrest, mtu ambaye anaitwa ile kwake Vincent DiSanti. Kumbuka nilisha kuandalia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, na basi hii basi pia ni sehemu basi ya pili. Kumbuka kwamba basi tulipitia sehemu ya kwanza, ya pili, ya kwanza na hii ni ya pili. Hawa wote basi wamehusika. Sasa kwa umbali zaidi tunaona kuna mtu ambaye anakimbia mbio mbio. Kuna kijana hapa na ambaye basi anachomoka mbio mbio. Ni kijana kwa jina la kwake Mark Hila. Na sasa mpenzi mtazamaji, inaonekana kwamba huyu kijana kuna kitu na ambacho kinamfuata. Bila shaka pale basi kuna kitu na ambacho kinamfuata basi. Sasa kijana anachomoka Mbio mbio. Na sasa mtu akichomoka mbio mbio si hata anakimbia basi mashindano ya kushinda dhahabu kule Japani. Abana. Kijana anakimbia fashta fashta na ilikuanga ni nyakati za snow. Na mbio mbio. Na inaonekana kwamba kuna kitu ambacho kimemfuata. Weshe. Kijana amefungua ameanika. Weshe. Sasa amesahau penye dinga na ambalo lipo. Kumbuka ni kwa msitu. Ai, kwani anafuatwa na kike moda? Anafuatwa na kike moda ama ni kinini hicho? Kinini hicho kinamfuata? Ni kirong tana ama ni kinini? Akafika hapa akaamua kusikiliza pale na ambapo basi dinga lake lipo. Ai? Akasikia inalilia na kule. Kufika akasikia ndilo hilo. Akaamua kwenda, lakini nyuma yake kijana, nataka utazame nyuma yake. Nyuma yake Ekemoda Endongani. Ate Ekemoda Endongani. Kijana. Kijana, nakuuliza kijana. Kai kijana kuona hivyo akaamua kuchomoka cheki. Akaanika. Lakini sasa unaenda wapi? Unaenda wapi kijana? Akachukua basi mshale. Kijana akisema nichomoke, uko na mbio sikatai, lakini hauwezi shinda mshale. Kijana, kijana. Akapimwa vizuri, kisha maskini akawekwa kando. Kisha kidogo hivi jitu likaamua basi kuweza kukuingilia. Sasa kijana akaamka, cheki, amepatikana mshale wa mguu. Akachukua basi gadhanwa shoka. Kijana alistuka. Kai! Kijana na sasa hawezi kimbia juu amedungwa basi mkuki. Ai, mshale. Kuna tofauti ya mkuki na mshale. Kidogo akaona dinga ndilo hilo. Jason naye ndio huyu Kimoda. Kidogo alimkosa. Ai? Alimkosa basi. Akashindwa. Kwani huyu mtu ameenda wapi? Kusema ni amke kijana makosa. Cheki. Alitoa damu. Kai ulimi. Cheki ulimi. Amekufa designer sana kama hiyo. Kijana kwa jina la kwake Mark Hall. Maskini wa Mungu, na kisha jitu ndilo hili. Unakuja kucheza na mimi. Jitu ndilo hili. Ai, Mark Lee, Mark Lee, Mark Lee akaikata roho. Kukata roho akafinya basi ni ile remote. Jitu likakasirika. Hii nini inalia? Akakuja akafungua. Cheki kenye kinakanyaga kubwa kubwa. Akaangalia hapa kando akaona, oh, kuna watazamaji wananiona. Nyinyi watazamaji wacheni kuniangalia sana. Sasa kikabirishika pale kikaharibu hiyo basi bidhaa. Na kisha iliharibu basi alarm ya ile dinga, na kisha ikachukua mwili wake kijana kama ilivyo kawaida ipeleke ule mwili pahali na ambapo mili zingine zilipo. Mpenzi mtazamaji, sasa nakwambia chukulia maposition mwanzo, mambo imechemka. Nakwambia kwamba kama hujaweza kusubscribe, you are missing a lot. Never hike in the snow. A Friday the 13th film ndiyo title ya horror cinema. Never hike in the snow. Na sana sana usiende peke yako. Kumbuka nilikuchezea Never Hike Alone, na hii sasa basi ni sehemu na ambayo basi hii ndio ilikuwa sehemu ya kwanza, kisha nishakuchezea sehemu ya pili, itafute pale nishakuwekea.
The hell? Took the car.
Wakati wenye uvo kaivo kari, kwa hivyo basi ilivyo desturi, wanapolisi waliweza kukuingilia baada ya kuweza kupita ara zenye wizi, wakapata kuna dinga na ambalo lilikuwa ara zenye wizi.
Found the car.
Kisha basi mpenzi mtazamaji, wakaweza basi kupata ara zenye wizi kwamba basi kuna kifo na ambacho kimefanyika. Kuliweza kukuja basi sheriff
Hey.
kwa jina la kwake Rick Cologne.
Yes, sir.
Rick Cologne aliweza kukuingilia
What about the report?
na ako hapa basi na sheriff kwa jina la kwake Allen.
Is there anything else I should do here?
Yeah. You still carry that road salt in your trunk?
Yes, sir, I do.
Good.
Round up all of this.
Akamwambia najua umekuja na chumvi, mwaga hiyo chumvi hapa. Kumbuka basi kule upande wa United States of America kuna chumvi ambayo huwa wanamwaga wakati wa snow. Najua hapa kuna damu na kuna snow. Alimwambia mwaga hiyo basi chumvi ara zenye hizi ndiposa iyayuke, kwa sababu sitaki mtu na baba basi atakuja kuchunguza. Lakini basi yule Alena akamuuliza basi, na hii si bado ni active crime scene? Kamwambia nishapata information ambayo ninahitaji, wewe fanya jinsi na ambavyo nimekuambia. Na nyakati lakini wakati walivyochomoka namna hiyo, kuna kamzee na ambako kaliweza kuwachungulia designers kama hiyo. Mkumbuke huyu mzee kwenye ile sehemu ambayo tuliweza kuipitia, akakuja kwenye crime scene. Oh no, akaangalia vizuri zaidi. God damn it, kumaanisha huyu mzee ni kama kuna kitu na ambacho anakano. Kisha akachomoka kuona yule mwanapolisi anakuja na chumvi.
Thanks. I'll see you in the morning.
Kisha akamtumia bibie mawasiliano akamwambia basi inaonekana leo nitakuja late, I will see you in the morning. Akaanza kumwaga ile chumvi. Lakini nyuma ya ile dinga kuna mtu na ambaye alichomoka kwenye lile dinga na akaanza kufanya kitu. Mwanapolisi akashinda, ai, ni kitu gani kinachoendelea? Mbona nasikia magic things? Mbona nasikia ni kama si kuzuri? Nyuma yake check, dinga linachorwa na mtu. We! Hebu simama hapo, kinyangadika, simama utoe kitu kidogo. Lakini kisema ati asimame, kumbe aliingia kwa dinga, mara hiyo hiyo akachomoka na mwanapolisi hakuona ni nani. Lakini kufumba na kufumbua macho, kuangalia pale kwenye lile dinga lake limeweza kuchorwa mchoro na ambao unasema Jason. What? Inasema Jason. Who is Jason?
Do
Tuchomoke ara zenye hizo tukuingilie kwake akina Mark Lee, yule kijana ambaye ameangamizwa na jacket ya yellow.
you have a place we could sit down and talk for a minute?
Alikuja kampata yule mama akamwambia, do you have a place where we can sit and talk for a minute?
Thank you.
Asante.
Well, news is we found your car.
Well, tumeenda tukapata basi gari lako.
But I have the unfortunate duty of letting you know that your son...
Lakini nataka bila shaka pale uweze kujua kwamba your son is missing.
Oh, no, no,
No, huyu ni manzi kwa jina la kwake Diana Hill, huyu ndo mamake kijana wetu kwa jina kwake basi Mark Hill na ambaye ameiaga dunia.
But Diana, I'm going to have to ask.
Lakini akamwambia Diana, I'm going to ask you some few questions here.
no. Yes, of course.
Ya, niulize swali hizo. Mama maskini wa Mungu, mtoto wake yuko missing. Na sisi mimi na wewe tumeona kwamba Mark Lee yeye ni kuishi maneno. Mama akamwambia basi nataka unipeleke kwenye room ya kwake. Akamuuliza kwanza, when did you see him? Mama akaanza kukumbuka. Asubuhi na mapema basi kijana alikuanga, kumbuka sasa inaonekana kwamba hapa ndo wamehamia tu hivi karibuni, ni wageni ardhi hizi. Hawajamaliza hata bila shaka pale wiki mbili. Mama alikuwa na kijana wake nyakati za asubuhi kwa sababu mama amepata transfer na yeye basi ni daktari kwenye Wessex County Hospital. Alikuja basi akampata mama akamwambia, sikiza, unaenda wapi? Mama akamuuliza unaenda wapi? Kijana akamwambia nimeweza kuchunguza kwenye Google Map nikaona hapa kuna basi msitu na nikaona kuna camp na ambazo ziko ardhi hizi.
Yeah.
Na juu mimi ni photographer nimeamua kwenda kupiga piga picha ardhi hizo nikitembea ardhi hizi. Tuonane, I love you mami. Na kisha kijana akachomoka.
Was he with anyone?
Alikuwa na mtu yote?
Have anything with him?
Alikuwa na kitu chochote?
He hasn't really had a chance to make many friends yet.
Alimwambia hajawahi pata chance ya kuweza kupata marafiki kwa mwanzo. Ni kijana ambaye anapenda kutulia ndani ya nyumba, na yeye basi alichomoka na kamera yake kwa sababu yeye ni photographer, na yeye bila shaka pale anapenda kushinda online sana sana YouTube.
Look for. So it's just the two of you?
So mnaishi nyinyi wawili?
He was
Ndio, baba yake aliweza kuchomoka kabla hata azaliwe. Baba yake alichomokanga, na sasa sisi tumeishi tukiwa wawili.
Took a look.
So unaweza nipeleka kwa nyumba yake niweze kuchunguza niangalie? Hebu peleka mimi kwenye hii maskani ya kwake kijana, nataka nichunguze, niweze kufanya uchunguzi, nikipata uchunguzi. Aya, nijue ni nini kinachoendelea. Unajua siku hizi vijana siku hizi wanaamua wanatoka hivyo, unasikia amewekwa na mama. Sasa sheriff alikuja basi kwenye maskani ya kwake. Kisha mama, sikiza vile ambavyo alianza kusema.
First moved here, I thought we were finally safe.
Wakati ambapo niliweza kukuingilia ara zenye wizi, nilidhani basi tuko sawa. Sikudhani kwamba basi kitu kibaya kinaweza kutufanyikia. Na basi tulihamia ara zenye wizi tukuwa basi na mtoto wangu, huku basi sheriff akichunguza. Kijana ameandika don't forget. Hizi ni area na ambazo kijana alikuwa basi aende kutembea. Mama ameshikwa na wasiwasi. Mama hajui kama kijana wake ni kuisha maneno. Hao wenyewe wanapolisi walipata damu lakini hawakupata mwili wake kijana. Kwa hivyo kulingana na wanapolisi hawawezi andika ripoti kwamba kijana aliaga dunia na hawajaweza kuona mwili wake kijana.
Let me take this.
Kidogo alipigiwa mawasiliano.
Go for
Okay, ni nini kinaendelea? Akaambiwa na Allen, ay ay ay, abande kuna mtu amekuja ama amechora, akachora, akachora, akatoka mbio akaenda. Amechora nini? Jason. Nani huyo? Sasa basi yule sheriff kakuwa basi aweze kuchomoka fashta fashta. Akamwambia mama, ndakuja haraka haraka, wacha niende huku, kuna mtu amepigia mimi mawasiliano na ni haraka haraka. Mama sasa akamwangalia akamwambia, uye.
I promise you we are going to do everything
I promise you tunaenda kufanya kitu chochote na ambacho bila shaka pale tutaweza kufanya ili tuweze kumtafuta mtoto wako.
correctly.
Na ukitaka basi kuniambia kitu chochote, call me directly. Hiyo ni kadi yangu, iko na nambari yangu. Na kisha akachomoka. Oh yeah. Mama sasa alikuja kupekua pekua na hata akakutana na picha ya kwake bila shaka pale kuona Mackley. Oh yeah. Ilimuuma sana mama, lakini afanye nini wala atende nini? Kijana bila shaka pale yuko missing, na mimi na wewe tumeona kwamba kijana alikwisha maneno. Ilikuwa ni huzuni kwake mama kwa jina la kwake Diana Hill kumuona kijana wa kwake kwenye picha, lakini hajui yuko wapi. Oh yeah. Na kijana mwenyewe ndio huyu. Ameshaangamizwa, mwili wake umeweza kukauka juu ya ice. Maskini wa Mungu kijana kwa jina la kwake Mark Hill. Mamake yuko basi na ndoto kuwa basi atakuja kumuona tena. Maskani ya kwake basi Jason Voorhees aliweza kukuingilia pale kwake manyumbani zile nyakati za usiku usiku. Akapata basi kamera ndio hii ya kwake kijana. Kwani kuliendaje ndo kijana akaweza kupatikana na ile jitu? Nami nikaamua nikuonyeshe. Sasa kama nimekuonyesha namna hii, wewe nawe basi subscribe, finya ile kengele ambayo unaiona pale chini. Sasa ilikuwa ni wakati na ambapo bila shaka pale mpenzi mtazamaji, kijana alikuwa anapiga piga mandirau ara zenye hizi. Akiwa anapiga mandirau ara zenye hizi, anapiga picha designer sasa kama hiyo. Alikuja akapiga picha kwenye hizi maskan. Kumbuka yeye ni photographer. Lakini kuna kitu ambacho kinamsorora kijana ara zenye hizi. Hii ninakuonyesha kwa nini kijana basi aliangamizwa. Kijana wakati na ambapo alipiga picha aliona ni kama ameona kitu. Kuna mtu ambaye amesimama hapo. Ai? Na amevaa mask. Hapo kijana afikirie, akashtuliwa na kuiyo mshtuko, akafinya akapiga picha. Sasa Jason akajiona. Kisha akaangalia hapa, kuna kichwa na ambayo ni ya mufu na ambayo iko hapa. Hii kichwa ni kichwa cha mama yake Jason. Alikufa, akazika mwili, akawacha kichwa. Avunja ni ile kamera. Huh? Kisha akaanza kuona spirit ya mama yake na akaanza kukumbuka Jason. Come to mama. Kuja kwa mama yako. Eh? Kuja kwa mama yako wewe. Akaamua kwenda kwenye mama yake.
Boy, good boy. Good Jason. Good Jason. It's okay. It's okay.
It's okay.
I'm not afraid. I'm not afraid.
Cheki vile kinafanana.
Sura mbaya. Alizaliwa akiwa disfigured. Na sasa alikuwa basi special kid. Na sasa wakati ambapo alikuwa special kid, aliwezanga basi kuachwa akaweza kudrown. Mamake akaamua kufanya revenge. Na survivor ambaye aliweza kusurvive akamkata mama shingo. Unaona? Washalala. Camp Crystal Lake East 1935. Hiyo ndo wakati ambapo uliwezanga kufunguliwa. Hapa kumeandikwa no trespassing, kulikuja mtu. Yule mzee ambaye tulimuona ni mzee ambaye basi jina la kwake anaitwa Jarvis. Alikuingilia wakati wenye huo polisi na yule basi yule jamaa yule sheriff alikuingilia. Hebu simama hapo kinyangalia hii. Simama hapa. Hebu shika mtu haraka haraka, enda kamata yeye. Sasa akatumwa basi ni yule deputy wake aweze kumkamata jamaa yetu. Na huyu mzee amekuja na bunde akawekwa kando. Kukakuwa sasa ni kitanzi baina ya huyu jamaa kwa jina na kwake Elias wakiwa na nani? Wewe. Hebu inua, jaribu kito. Wewe. Akamwambia basi Jason, akamwambia basi sheriff, unajua vizuri kwamba huyu ni Jason. Hebu nyamazisha mdomo inanuka, hakuna kitu kama weka yeye ndani. Kamata weka yeye ndani haraka haraka. Jamaa anasema Jason is back. Funga yeye mdomo inanuka. Weka yeye ndani haraka haraka. Yule sheriff akaanza kupiga ndira wala zenyewe hizi.
Going on here?
Nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku. Lakini deputy alikuja akamuuliza deputy wake sheriff, who is Jason?
A time or a place.
Akamwambia this is not the time kuongelea story kama hiyo. Enda nyumbani, tutaongelea ile story kesho. No way wa bande. And this is an order. Enda nyumbani haraka haraka. Sawa munene. Enda haraka haraka. Chukua hii bunduki. Enda uweke hapo, uweke makosa yote, mwambie amevuka mpaka amekuja pale na ambapo haifai, na hii tinga uchukue upeleke mahali na ambapo atakuja kuchukua wakati na ambapo atatoka jela. Unasikia? Washalala. Sasa ikawa ndivyo hivyo. Jamaa yetu anakuja kumwambia basi sheriff, ni ukweli Jason is back. Kubali kwamba Jason yeye amekuja. Hebu funga hiyo mdomo. Hakuna kitu kama hiyo. Akamwambia is back. Mbona unakataa kunisikia? Na nyakati zikiwa ni zile za nyakati za mausiku usiku. Aha. Sasa wakawa wanatambaa design ya kama hiyo. Aha. Kumbe naye yule mwanapolisi aliamua kuchunguza ara zenye hizi. Imagine. Yule mwanapolisi aliamua atakuja basi kuweza kuchunguza ara zenye hizi, na nyakati zikiwa ni zile nyakati za mausiku usiku. Akakuwa anatambaa pole pole, na nyakati ni zile nyakati za mausiku usiku. Aha. Washalala. Maridadi. Pozi tena maridadi zaidi. Aha. Wololo yaye. Na nyakati zikiwa na zile nyakati za mausiku usiku. Yule mwanapolisi bunde mkononi. Mtazamaji, kumbuka kuweza kusubscribe, ni kumbuka kuniambia mnanitazama mkoa wapi pale kwenye comment section, niambie majina yenu ni nani, mnanitazama mkoa na nani, na kila kitu kitakuwa chonjo tena maridadi zaidi. Akawa basi na bunde mkononi hapa ni kuchunguza kuweza kuelewa ni nini na ambacho kinakaa kuendelea hata zenyewe hizi. Akitambaa tambaa hivyo alikuja akapata hapa basi kuna mask. Alipata hapa kuna mask. Zile nyakati za mausiku usiku. Kupata hapa kuna mask. Kumbuka hizi ni zile mask na ambayo Jason huwa anang'aria. Alright. Mask na ambayo inaonekana basi iko abandoned. Imeachwa basi haitumiki. Mwanapolisi hana habari kwamba hapa kuna muuaji. Nyakati ni zile za mausiku usiku. Deputy Allen, deputy wa kwake sheriff kwa jina la kwake ukilipenda basi Rick. Aha. Washalala. Maridadi. Hai, abande mbona unakaa hivi kunaogopesha? Hai. Mbona unakaa namna hii? Ni kitu gani kinakuendelea hapa? Hata mimi nastuka.
Nashangaa kama shangazi wangu wa Shanga alivyoshangaa kupoteza taabu zake kule Tanga. Akapata hapa kumeandikwa Lake Crystal, Camp Crystal Lake. Hai? Hai? Hapa ndani nini iko? Kumbe alitumiwa message. Alitumiwa message basi na bibie. Akamwambia basi, hey dear, ni sawa nimepata ujumbe wako, nitaweza kukuja kukungojea. Kamwambia usiwe na wasiwasi nitakuja kesho. Kumbuka wanaongea basi kwenye voice note. Lakini kuangalia hapa aliona hapa ndani kumewaka taa. Ai? Hebu ngoja kidogo. Unataka kusema mtu anakaa hapa kwa msitu? Yaani mtu anaamua tu kuishi kwa msitu. Hai. Yaani siku hizi watu hawataki kulipa rent. Yaani kutoa ushuru, unakataa kutoa ushuru. Unakuja unakaa mahali kama hapa. Haya ya ya ya, huyu lazima atoe kitu kidogo. Huyu lazima atoe kitu kidogo. Kama hana kitu kidogo naweka yeye ndani. Mbona anaishi kwa msitu? Akakuingilia. Nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku, na ajichunge sana huyu mwanapolisi. Alright. Washalala. Maridadi pozi tena maridadi zaidi. Aha. Woleleyaye. Waashalana. Chunga sana wewe mwana polisi. Aha, waashalala. Maridadi pozi tena maridadi zaidi. Chunga sana wewe mwana polisi. Kabla hujachunga itabidi uweze kuchunga zaidi mwanzo hapa. Kama hujachunga hapa mambo itakuja kukukumania vidili vinoma tena zaidi. Bunde mkononi ni nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku. Alikuja na akapata hapa mtu. Alikuja na hakika alipata hapa mtu na amekaa akiwa amewasha mishumaa. Kuangalia aliona kuna mwili na mtu ambaye amewiaga dunia. Bwana polisi alistuka na akaanza kumwambia inua mikono juu haraka haraka, usiangalie nyuma, usiangalie mbele, inua mikono juu, usiweke chini. Ambia jina yako ni nani, mama ya mamako alikuwa anaitwa nani, mama ya sister yako, nyanya ya mama ya mamako alikuwa anaitwa nani. Akainua mikono juu, ainua mikono juu, lakini kufumba na kufumbua macho kulikuja giza totoro kama tororo kule Uganda. Kisha kufumba na kufumbua macho akamkosa na mishumaa zikazima. Bwana polisi jichunge sana. Ai, bwana polisi jichunge sana. Risasi kupasuliwa kichwa, maskini guy alipigwa risasi mara tatu data, kichwa likaweza kutenganishwa na mwili na gotora. Unasemanga kimoda manzee, unakosea kakanyaga ni ile body camera, mwache kuniangalia. What? Wakati wenye huo kwenye ripoti ya bila shaka pale Citizen TV tunaripotia kwamba siku ya leo tumeweza kukutana na kitu ambacho kinasisitisha zaidi, kwa kuwa mmoja na ambaye aliyekuwa mmoja miongoni mwa wanapolisi ameweza patikana kuwa basi amepotea. Tutakuwa basi tunaenda moja kwa moja pale tukiweza kumuongelesha Sheriff Rick Kononge.
Further.
Yes, Kolonge.
6 a.m. this morning, our office was made aware that Deputy Alan Mabry did not report home from duty.
Yeah, this is morning it is reported that Deputy Allen is not back in the office. Bila shaka pale hakuweza hata kuripoti pale nyumbani kwa kuwa bila shaka pale ameweza kupotea.
Deputy's last known whereabouts, we were able to
Lakini tutaweza kufanya uchunguzi tuweze kujua yuko wapi. We will make sure that we do our research kuweza kujua kwamba alienda wapi. Na research ambayo imeweza kutufikisha, we have noticed that aliweza kuenda pale ambapo kulikuwa na iceberg na hapo ni lake. Kumbe venye alienda hapo, tunashuku kwamba basi alizama ndani ya lake. Na wakati ambapo alizama ndani ya lake, tumeweza kutafuta rescue team, wamezama ndani ya lake, wakamtafuta lakini hajapatikana. In any report na ambayo mnataka kujua, tutakuwa tunawafahamisha hivi karibuni, lakini mwenye yuko na swali basi akuje kwenye ofisi yangu.
Take a quick break, but
Basi tunaripotia kwenye runinga ya Citizen, tunasema kwamba leo hii tuko na mgeni mashuhuri kabisa, jamaa kwa jina la kwake Kyle McLeod. Atakuwa anaungana na sisi moja kwa moja pale mwendo wa saa 3 kamili. Tunaripotia runinga ya Citizen, endeleeni kutazama runinga yetu. Haya, Huyo jamaa Mark Lin, K Lin, 3 months later aliendanga kufanyiwa interview kwa sababu yeye ni blogger, yeye basi ni YouTuber, yeye ni hiker, yeye sasa basi ni hiyo. Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na series yetu, usiende mbali. Nitumieni ujumbe mfupi no never hike alone, never hike alone. Ni Metrin kuchomoka upande wa Thika anasema show imeweza. Jevin kuchomoka upande wa Chwele anasema show ni kali. Catherine kuchomoka upande wa Thika anasema hii show imeweza zaidi. We love you DJ Forex. Bado tunaendelea. Wakati wenye huo tukakuja kupatana na dinga fulani ya zenye wizi. Hili dinga limekubebea jamaa fulani ambaye nimekwambia ni hiker. Yeye basi bila shaka pale ni nani? Yeye ni YouTuber, blogger, anasomeanga pia mashorata. Ni jamaa bila shaka pale na ambaye basi ni mdeadly zaidi. Sasa hapa basi mpenzi mtazamaji, ni ma introduction kwenye hii episode ambayo inafuata. Usikuwa na wasiwasi. Endeleeni kunitumia ujumbe mfupi mniambie mnataka request gani, mnatazama mkoa wapi. DJ umeweza sana, keep working hard na kutambua sana wewe ni mnoma. Joyce kuchomoka upande wa Githurai anasema kwamba show imeweza, we really love your movie so much. Mildred kuchomoka upande wa Thika anasema kwamba show ni kali kabisa, anafurahia movie yetu. David kuchomoka upande wa Kisii anasema movie imeweza kali kabisa, tunafurahia movie tukitazama pale. Nitumieni ujumbe mfupi pale kwenye comment section. David kuchomoka upande wa Thika anasema show ni kali kabisa, tunafurahia movie hapa tukiwa na familia Kongo hapa. DJ umeweza zaidi. Jevin kuchomoka upande wa Kisii anasema haki show imeweza, iko kali sana. Jane kuchomoka upande wa Saudi Arabia anasema kwamba show imeweza. Kaka, na kutambua kwamba wewe ni bonge la dume, kwamba tuandalie filamu kuchomoka Tanzania well represented. DJ nakutambua sana, natazama nikiwa hapa Dar es Salaam. Virginia kuchama anatazama akiwa upande wa Kangemi anasema kwamba show ni kali sana, next time niandalie Kihindi movie. Nilisema subscribe, tukimalizana na hii series tutakuwa tunaingia kwenye Kihindi movie. Channel yangu nishawaonyesha jinsi na ambavyo inafanana. Ukipata sio hivyo, don't subscribe kwa sababu utazikosa filamu zako. Bas mpenzi mtazamaji, ndio huyo.
Check. Check 1, 2.
Check one, check two.
Kyle McLeod here, checking in on another glorious back.
Niko hapa mimi ni jamaa kwa jina kwa Kikale. Nimekuja hapa na niliwaahidi mafans wangu kwamba kumbuka ni jamaa ambaye anafanyanga mambo ya YouTube.
Now we're gonna make
Leo hii tulisema tunaenda basi upande wa hii msitu kufanya hiking. Na niliwaahidi hapa kwenye hii msitu tutaweza kuexplore everything, na hapa inaonekana watu huwa hawakuji.
levels.
So people keep subscribing, I will get back to you. Msiende mbali.
Looking at you, man, 5,000.
Sawa? Make sure tumefika 5000 subscriber.
About
Mimi naye nataka tufike 1000 subscriber. Watazamaji wangu.
and
Saa hii itachukua 8 hours kufika. Oh.
sunset's in roughly 7.
Inaona nimechelewa, niko na 7 hours, kumaanisha kwamba lazima tukimbie kufika huko. I will get you later. Wacha tuende mbio mbio. So akachukua bidhaa zake. Kidogo asahau na ufunguo. Sasa angalia, alichukua ufunguo ya dinga. Kisha fashta fashta mbio mbio anaelekea mahali pale na ambapo ataset camp yake. Na ni jamaa ambaye kumbe anafanyanga pia basi ma skyscraper. Yaani anarukanga basi kwenye zile skyscraper. Sasa fashta fashta kwenye msitu Wessex County Forest. Fasta fasta jamaa kwa jina la kwake Kaela. Fasta fasta na ni YouTube anarekodi. Ruka ruka, anaruka design maridadi zaidi, kisha fasta fasta akaweka hapa, akafika hapa, lazima pitia hapo katikati, inda akachomokea upande wa pili. Baba, siwezi kuwa nakimbia hivi na msubscribe, make sure mna subscribe. Na mimi pia nasema siwezi kuwa nawaandalia picha kali kama hizi na mnakataa kusubscribe mtazamaji. Kawe nati yawe. Hebu subscribe tukienda mbele. Hai, sasa akakuwa nakimbia fasta fasta namna hiyo. Ni YouTuber, nimekwambia ni Kyle, yeye ni blogger, ni YouTuber, yani yeye basi ni anakuanga basi kwenye social media sana sana YouTube. Tumuite YouTuber. Kukaa anajiuliza Yusuf ni nini? Nasikia Yusuf. Sasa akikuwa na rekodi mambo yake, guys. Inaonekana tumefika in 6 hours. Kama singekimbia ningechelewa.
7.
So Tunaenda pale, unaona kwenye zile miti, tunaenda pale. So itanichukua 1 hour na nitakuwa nimefika hapo, ni set camp. I will check you later. Wacha twende. Alifika akaweza kuweka katent kwenye ile msitu.
That is a
Sasa nyakati za usiku usiku akaanza kuangalia, amenunua bidhaa fulani hapa.
3-piece.
Hey, hii leo hii nimenunua leo sijui ni nini. Kumbuka ako YouTube live. Hii naye ni nini inatumika aje? Wacha niangalie ile instruction ambayo nilipatiwe. Oh, nimechoka.
3-piece collapsible shovel by Lana Industries.
Lazima tuweze kuexplore hii. Sasa leo hii nataka tupumzike. Siwezi, sitawasha moto juu nilikuwa nimekula na sijatafuta kuni.
Really?
Tatafuta kuni kesho. Na hii sasa inatumika aje? Na ni ngumu, ni chuma tupu. Okay.
Fucking
Tutajua mambo yake kesho. So,
Lana Industries. To assemble.
Leo hii nimefika hapa na ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Wengi wamekuwa wananiuliza mbona nafanya YouTube nikiwa peke yangu.
Yes.
Of course mimi napenda kufanya YouTube peke yangu, sipendi kukuja na cameraman. Lakini kidogo we akazima taa haraka haraka. Wase. Wase wase. Sikia hizo makelele. Sikia? Hai, ni kama zinapigana na kitu.
Pack of coyotes. 6, maybe 8.
Eh? Saa hii ni saa 7 usiku. Hey, hapo Mungu haitanifikia. Ai. Ai. Eh? Inaonekana zinabishana na kitu. Guys. Hai. Niko safe kweli? Wase, tukutane kesho. Mimi hapa wacha nilale. Haya, akalala. Asubuhi na mapema, kumbuka ni YouTuber, kila kitu ambacho anafanya lazima record. Asubuhi na mapema ni wakati na ambapo anaamka kwenye yule msitu. Ndio huyu jamaa akachomoka. Okay.
Hey, what's up, guys?
Hey, what's up guys?
A beautiful one.
Ni asubuhi na mapema na nimeamka hapa kuna mto na ambao unapitisha maji safi.
On the other side of the creek.
Na ai?
Not.
Kumbe hapa kuna landmark. Sikuwa nimeona hapa kuna landmark, sikuona jana.
B.
Na tulisema tunaenda ku explore hii msitu ndani katikati.
B.
Lazima tuingie kwenye huu msitu. Kumbuka basi ana record mambo ya YouTube, usikuja kusahau mtazamaji uanze kusema ni nini nasema. Ni yeye anasema hivyo.
The train's not looking too.
So ningependa basi tuweze kusoma hii, sikuona hii kwenye hii kitabu. Kumbuka hii story yote kwenye hii story kuhusiana hii msitu umeandika kwenye hili kitabu. Sasa anasoma kwenye ile kitabu kisha ana explore na akionyesha basi mafans wake wa YouTube.
See you guys.
Kuja akafunga tent yake design style kama hiyo, akakuja kuifunga design style kama hiyo, na kisha akaweza kuifunga vizuri, akaifunga vizuri na kisha akaamua kataweza kuchomoka basi. Kumbuka yeye basi ni mtu ambaye anafanya kazi ya YouTube, akaingia kwenye ile landmark ndani ya ule msitu. Aha, faster faster. Cheki maneno. Ni msitu na ambao ni mkubwa. Tazama, ni msitu na ambao ni mkubwa zaidi. Aha. Maridadi pozi tena maridadi zaidi. Pole pole. Makosa. Chunga na ujichunge tena zaidi Vavarai. Aha. Washalala. Maridadi pozi tena maridadi zaidi. Kufika hapa akapata hapa kunewekwa maka. Hai? Akashindwa. Kumeandikwa nini? Ni nini imeandikwa hapa? Alishtuka.
Hey.
Wase hapa kumeandika no trespassing, ati usivuke huku. Na juu sasa kumeandikwa usivuke huku. Nataka niwapeleke ndani tujue ni nini kiko kule ndani. Lakini hakika kuna mtu na ambaye anamtazama. Huyu jamaa, kuna mtu na ambaye hakika anamsorora pole pole. Jason. Hai.
I
Jamaa bado anaendelea kurekod. So the way na, kuna kitu kinajongelea. Kuna kitu na ambacho kinakuingilia. So wasee nilikuwa nasema kwamba hapa tutaenda kurekoda. Na nikirekoda nataka tuingie huku ndani.
On the trip.
Tukiingia huku ndani nataka utazame.
Ye. We. Hai. Hai. Wase wase. Daga mkononi. Wase wase. Kamera ilianguka chini. Msikuwe na wasiwasi, nimekuwa na wastua.
Now this
Nataka tuingie huku ndani penye kumeandikwa no trespassing, tuone ni nini kiko. Niko hapa na bidhaa zangu, so juu nilisema nawafurahisha, tunaingia huku ndani tuone ni nini na ambayo iko. Nilisema tunakaa huku for 2 days. Jamaa akaingia. Unaona? Jamaa aliingia kwenye private property. No trespassing inamaanisha hakuna kupita huku, lakini asiwe na habari kuna mtu ambaye anamfuata polepole. Alright. Jamaa aliamua kuingilia polepole, asiwe na habari kwamba kuna mtu ambaye anamfuata pale polepole, na ajichunge sana. Ehe. Anatembea polepole. Aha. Kuangalia huku nyuma na kuna mtu anamchungulia na anajaribu kushangaa. Na anahisi kuna mtu anamfuata. Kuna kitu na ambacho anakaa kuhisia. Anahisia ni kama hayuko peke yake. Anahisia kuna mtu anamfuata. Lakini bila shaka pale yeye aliendelea na safari. Unasikia? Kuna kitu kinakanyaga kubwa kubwa. Akapanda juu. Na chini ni mbali. Washalala. Kufika hapa, wacha sasa angalie kule guy. Alipata huku basi ni kwenye kampi fulani, akaambia wazee wazee, my YouTube members, nataka niwaonyeshe pale ambapo tumekuja kufika. Tazama. Haki nakwambia huku
Catch with one of the trails on the other side of the cove and follow all the way back.
tumefika pale ambapo kuna camp. Sikujua kama tutafika hapa, hata mimi sio matarajio ya mara tarajio ya kwangu, lakini tumefika huku.
Probably in a couple.
So the best thing tutafanya basi tunaenda ku explore pia huko. Ni coincident nimekutana na huko. Kumbuka hii yote anaambia watu wake wa YouTube.
Catch up with you guys in a bit.
Tutakutana baadaye. Lakini kuna mtu anamchungulia na hajui. Akakuja kutafuta. Sasa aliamua ataweza kuunda kampi hapa. Mara hii akakuja kutafuta kuni. Akakuja kuzisanya ni zile kuni. Na kisha akaamua kwenda kuweka kambi ardhi hizi. Jamaa kwa jina Oya, Kel, chunga sana. Lakini kufika hapa hajui hili kamp ni kamp aina gani. Alifika hapa akaona ni kama amekanyaga kitu, akaanza kusafisha. Kusafisha safisha design na shirika kama hiyo. Aliona nini? Kamp Crystal Lake. Hakika aliweza kuona kamp Crystal Lake. Mzee alishtuka, akachukua YouTube, wasee wake wa YouTube, wasee, you won't believe what I got. Na kuna mtu anamchungulia, akaanza kuambia oneni, tumefika kwa the legendary Lake Crystal Camp. Hapa sasa nakwambia tunaenda kuexplore.
Check this out.
Tunaenda ni nini na ambacho kiko, na najua ndicho hichi ile camp. Do you guys remember the story from this camp? Mnaelewa story ambayo inachomoka kwenye hili kampi? Hili kampi basi, mpenzi mtazamaji, imekubebea makubwa. Kabla jamaa apatie story, aliamua kwenda kusorora sorora kule ndani. Makosa. Akatambaa pole pole, mpenzi mtazamaji, na ujichunge sana. Pole pole, nyakati.
Ni zile za usiku siku. Lakini jamaa anaona hapa basi kumewekwa police lane, do not cross. Hai? Kumewekwa zile line za crime scene. Jamaa akaweza kukuingilia hapa ndani polepole na kaanza kuangalia. Kumbuka hii ilikuwa kampi pale na ambapo mnakuja kuenjoy mkienda road trip pale, mtadoze, mtapata chakula. Akaanza kuangalia akapata hapa vitu za zamani tena zaidi. Alipata vitu na ambazo ni za zamani, zamani za kale. Aha. Pole pole ni kufanya uchunguzi, anachunguza sasa. Akafika hapa akaangalia upande wa ndani ya kona bars. Hapa kuna vijitabu na hapa bila shaka pale kuna kitabu na ambacho kinahusiana na ile kampi. Kusorora sorora hivi akapata kitabu. Ui! Hii alisema sitawacha. Hui, hiki nayo. Hii ni mzuri. Hii hapana, hii siwachi. Hii ni mzuri, hii kisiwachi. Haya, kambia juu sasa kwa huko peke yake, hiyo ndio itakuja basi kuweza kumpatia basi, ataenda kukisoma hicho. Alright. Akachomoka. Bado anazunguka hala zenye wizi, akiweza kuchunguza basi kwenye ile maskan na ambayo unasikia kwamba ilikuwa abandoned nyakati za kitambo, lakini anapata hapa crime scene. Ai, kuna zile basi vijikaratasi na ambazo zilikuwanga zinawekwa R zenye wizi wakati na ambapo inasemekana crime scene. Haya, pole pole ni kuchunguza, bado anachukulia uchunguzi na kuweza kuchunguza ara zenye wizi. Wa ashalala cheki maneno. Aha, walalayaye, na nyakati ni za mausiku siku. Cheki maneno wa ashalala maridadi pozi tena maridadi zaidi. Aha, washalala maridadi pozi tena maridadi zaidi. Anapata hapa kuna crime scene. Sasa anashindwa, ai, itakuwaje? Na hapa ni kwenye Lake Crystal Complex. Sasa ni kuchunguza pole pole. Kufika hapa aliweza kukafika vizuri, akapata hapa ni Lake Crystal Complex. Akajua hii kuna story ambayo inachomokanga ara zenye wizi, na hizi story bila shaka pale si ati palikuwa pakawa kukaenda sijui nini, ni story na ambazo zinasemekana ni story za kweli. Aliendelea kuchunguza basi, zikiwa ni zile nyakati za mausiku usiku, jamaa ndio huyu. Ai, kufika hapa akaangalia akaona hapana, akasema bas, hii content inaenda kucharaza moja maridadi. Hii inaenda kutandika content moja safi kabisa pale YouTube itakayonipatia mafans. Na akajua kwanza sasa hivi ataweka hapa moto. Amepata mali na hapa atadoze. Akakuja akaona kuna mabidhaa huko juu. Kosa. We. Kai. Kuna mnyama ambaye yuko huko juu ameoza. Alimchukua na kamtupanisha huko. Ananuka vibaya sana. Kwa nini? Anataka kuwasha hapa moto. Haya. Lakini kienda kuchomoka, hai, aliona crime scene nyingine. Crime scene 3. Hai. Haya. Akaamua kuelekea basi, yeye hana shughuli, yeye aliamua basi atafanya mambo yake, yeye hana shughuli. Lakini tukiangalia hapa upande wa juu ni kama kuna mtu alijinyonga. Kamba ndio hii. Akakuja kaasha moto na kisha akaamua basi kutulia ardhi hizi.
Camp Crystal Lake.
Akaanza kurecord content, akaambia guys, I don't believe I am in Crystal Complex.
My brother used to tell me stories about
My brother used to tell me a story about this luck.
summer.
About the summer. Kulikuwanga na watoto ambao waliweza kukuja hata zenye hizi. Wakati na ambapo kulikuwanga na summer, kulikuwanga wanapatikana basi wateja wengi hata zenye hizi.
It was never
And there was a woman named by the name Diana Voorhees. He was the cook. He was the chef in this camp. Alikuwanga yeye ndo ni mpishi hata zenye hizi. Mama fulani kwa jina lake Pamela Voorhees. There was an incident which occurred in this camp. Na yule mama bila shaka pale alipotezanga mtoto wake. Baada ya kupoteza mtoto wake, basi yule mtoto inasemekana aliweza kudrown. Baada ya kudrown, mwili wake haukupatikana.
I don't know.
Lakini mimi siamini hizi story.
Story.
Hizi story ni za kulikuwa pakawa kakua. Ati sasa wakati na ambapo huyo mama alikufa, wakati mtoto alikufa, mama alikasirika akaanza kufanya revenge. Na kulikuwa na survivor mmoja baada ya mama kuangamiza watu wengi, kamkata mama kichwa na kisha mama akakufa.
Experience.
Inasemekana sasa kijana aliamka ati akaanza kufanya revenge. Hiyo story mimi siwezi amini. Of course tumeona hizo zote ni uongo kwa sababu mimi niko hapa.
Couple more
Kama kungekuwa na Jason singekuwa hapa, ningekuwa nishaangamizwa. Haya, akamaliza kurecord content yake namna hiyo.
Murders happened back in the early 1980s, which means we might be the first people to check out this camp in over 30 years. That's pretty cool, right? Let's see what's in here.
Kaanza kuambia watu wake, sisi ndio ni watu wa kwanza tumekuja kucheki ile kambi after 30 years. Akafika hapa na kisha akaambia hizi, oh, wase hizi zinaikuanga pale kwenye crime scene. Usikuwa unashangaa hii ni nini.
Crime
Kulikuwa na crime scene, wana polisi walikuwa wanatumia hizi nyakati za kitambo wanaweka.
store.
So acha tuingie hapa ndani tuone ni nini iko. Kaingia ndani. Ehe. Pole pole ni kuchunguza basi, mtazamaji uweze kusubscribe. Anachunguza sasa kule upande wa ndani. Akapata hapa kuna kijitanda. Na kuna kitu ambacho kimekauka ara zenye hizi. Huyo mtu alikojoa sana. Asiwe na habari hiyo ni damu na ambayo ilikauka. Haya, kuja hivi. Acha niwalete hivi tuone huku ndani nini hiko. Anatembea kwenye ile maskan. Pole pole. Aha. Wolele yaye anawaonyesha kule ndani. Oh. Hizi ni vyombo. Nimejigonga kwenye vyombo, inaonekana hii ni kitchen.
Yeah, the kitchen.
Yeah, hii ni kitchen.
Must be where Pamela served food to all the kids.
Hapa ndio basi Pamela alikuwa anatengenezea watoto chakula na wale makampas wote. Aha, wacha tuweze kuchungulia. Akapata hapa kuna crime scene 5. Hai. Hata yeye anashtuka, ni kujifanya anajifanya lakini anashtuka. Ah! Ai, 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 ai. Kumbe ni panya. Akaona hapa kuna stairs ya kwenda juu. Akaamua kwenda kuchunguza. Hii ndio basi pale ambapo Pamela alikuwa anakaa. Kumbuka Pamela ni mamake Jason Voorhees, na yeye anakuanga mpishi kamili ya zenye hizi. Akaamua kutambaa na kwenda upande wa juu, cheki maneno wa Ashalala maaridadi, bendera ya United States of America iko na inakuanga na star ngapi? Do you guess? Unajua bendera ya United States iko na star ngapi na line ngapi? Someone tell me on the comment section. Aya, wakati wenyewe huo bila shaka pale, na uniambie maana yake ni gani. Star inamaanisha nini na zile lines niambie ziko ngapi na zinamaanisha nini. Akakuja bila shaka pale akapata hapa basi kuna maskan bado, na hapa ni upstairs. Aha, akapata hapa. Aha. Wewe wacha bangi. Akapata hapa ni githuguu. Hii ni dirisha kama githuguu. Akaambia wasee, sikiza.
Door to nowhere. You don't see these every day. Back in the day, they used to use these to lift heavy shit on the second floor.
Aha.
We?
Nowadays, just looks like an easy way to break your neck if you don't watch your step.
Nakwambia kitambo walikuwa wanachukulia hii kama githuguu. Unaona venye iko kubwa na ni wazi. Sasa hii ukijaribu kidogo kidogo utasikia umeanguka, umevunjika shingo. Haya basi.
That was fun.
Huku ni Lake Crystal Camp Lake. Wacha tufunge hii mlango tuendelee kurekodi huku kwingine. Kuna vitu na ambazo zimeachwa huku, vitu za dhamana. Ukitaka vitu na ambazo ni za dhamana unaweza kukuja ukachukua, lakini ni vitu za kitambo kabisa. Kama hii ime expire. Iko ndani ime expire. Haya, acha tuendelee kuchunguza chunguza huku kwingine. Tuone nini iko huku ndani. Kisha tuingie kwenye hii room. Aha, kuna giza, msishangae. Pole pole, wacha nimulike hapa. Kuna kitu chochote na ambacho tunaweza kukiona? Aha. Kumbuka ni mchana, ni sasa vile shaka pale mtazamaji kuna giza.
I think so.
Aha. Hai, inaonekana mtu anaishi hapa. Inaonekana kuna mtu ambaye anaishi hapa. Akapata hapa barua, akaanza kusoma.
A birthday prayer for you.
Hii ni birthday present for you my son.
Glad you're
Nafurahia sana kwa sababu wewe ni mtu wa maana katika hii dunia. Wewe ni mtu na ambaye ni mtu wa kipekee na ambaye anaweza fanya kitu chochote kukuhusu. Na kuna mtu na ambaye anakuja.
with you.
Na ningependa basi uweze kujua na kupenda na roho yangu yote. I love you my son.
That's deep.
It's deep. Ni deep message. Na hapa kuna nuka aje? Mbona kuna nuka hivyo na mtu anakaa anaishi huku? Shindwa, riswa, shindwa. Hapa wewe. Kumbe Jason ameshika kucha na akaweza kumwona jamaa, akamfunika na shuka, akamtoa nje na kisha kuru kushu. Akamrusha. Kweli kabisa. Ai, alimrusha. Kisha jamaa akamuka, bahati mzuri hakuumia mara hiyo hiyo. Kamera akachukua, amerushwa kuchomoka kule juu, ingawaje haikuwa mbali, akaruka vizuri, akachukua gadhanua shoka mako makosa kika kuingilia. Sasa nakwambia, cheki jamaa vile alifanyiwa. Ya! Wewe chunga sana wewe, unataka miss, wachana na mimi. Na bahati mzuri jamaa alikuwa anaenda karate. Kiki. Aliko peta wewe, bwana wewe. Jamaa bahati mzuri alikuwa anaenda klasi za mashorata. Ngoja kidogo. Jamaa akachukua gadhanua shoka. Wayai! Chunga sana. Jamaa fashta fashta mbio. Kwani unadondoka tena? Akarudi ndani. Kwa wapi silaha? Machete. Akachukua machete. Machete. Jamaa baada ya kuchukua machete akaamua basi kuchomoka fashta fashta. Lakini sasa uniende wapi? Jitu nilo ile. Cheki. Sikia. Vile linakanyaga. Linakanyaga namna hiyo. Sasa nataka uone vile linakuja mbio. Cheki. Jitu linakuja mbio mbio, linakuja sasa fasta fasta, linakuja mbio mbio. Naye jamaa ndio huyu, ai, afanye nini wala atende nini? Jitu ndilo ile linakuja fasta fasta, makosa akajitega na akaanguka. Kumbuka ile bidhaa ambayo ilikuwa imewekwa hapa no trespassing, ilikuwa imefungwa na sengenge. Jamaa alikatwa na sengenge bila kuona. Jamaa ndio huyu ameumia. Ndio huyu jamaa wetu. Weshe. Ameumia maskini.
Basi ameshapata kijidonda na nyuma jitu linakuingilia. Oi jamaa, sasa ndio huyu amepatikana. Ai, kusema ni achomoke, akajificha hapa. Jamaa akachomoa daga, kavunja nayo, ndio hiyo jitu nalo ndilo hili. Aha, wapi huyo mtu? Mtazamaji kumbuka kusubscribe. Inamtafuta jamaa wetu. Wapi ako kamutu? Kuangalia chini ya kona, basi jamaa ameumia, kumaanisha hayuko mbali. Oho, jamaa akajificha, lakini kumbe ameonekana. Akaamua kuchomoka, kwenda kuchomoka akashikwa mguu gai, lakini jamaa akaamua kuchomoka. Ai, anavurutwa, akaona hapa kuna branch, akashikilia branch, kushikilia branch kwenda kukata mguu, akachomoka. Miss. Wewe unanisumbua sana. Akatomoka, akachomoka. So jitu likaamua kumtafuta, na nyakati zikiwa ni zile za mausiku usiku. Kumbe jamaa alijificha, alivyochomoka alienda akajificha. Ikafika nyakati za usiku usiku. Amejificha hapa, nakumbuka ameumia. Weshe. Akona kamera kengine kadogo hapa. Akaanza kurekodi akianza kusema, guys, hiyo story ambayo mmekuwa mnasikia about Jason Voorhees yote ni ukweli mtupu.
I can do the Wessex County. Everything, all the stories are true.
Everything about these stories were true.
Jason is real.
Jason ni real, ni mtu wa ukweli kabisa.
Get away.
Nimepatana na yeye akanipepeta takriban kuweza kuniangamiza.
Have a pretty
Na betri inaisha moto, akamwambia nimeumia hapa basi kwenye mguu, na ufunguo ya dinga nimeziwacha kule upande wa pili. Vile vile nimeweza kufanya nini? Nimewacha basi dawa upande wa pili. Kumbuka haika lazima utembee na dawa.
Last through the night.
Sasa lazima niweze kwenda kuichukua ni ile dawa na ufunguo kabla basi kidonda changu kiweza kuwa infected. So kitu ambacho nitafanya, hii ujumbe na ambayo mtu ambaye ataipata, ambia wazazi wangu. Ukishaambia wazazi wangu, waambie waniletee msaada, niko mahali fulani wa fulani.
Someone finds
Waambie kwamba nawapenda sana, na waambie kwamba nimekwama mahali fulani wa fulani hapa. So nataka kuupload na ujue kwamba nilikuja mahali fulani wa fulani. Utakuja pande upande wa Wessex Town. Ukifika hapa upande wa Wessex Town, oh, ikazima. Kabla uweze kusema direction, kamera ikazima kwenye msitu. Sasa aliamua kurudia basi ni zile fungu zake za dinga, na nyakati zikiwa ni zile za usiku siku, na itabidi uweze kujichunga zaidi. Chunga sana, na kama hujachunga itabidi uchunguze. Washalala maridadi, pozi tena maridadi zaidi. Akafika ardhi nyuizi akaona, aha, kumbe kuna kaa hivi, si ndio? Akaona hapa kuna crime scene. Jamaa akaamua kufanya nini? Akaamua kutima upande wa ndani. Akajua hapa ni ukweli. Kumbuka amekujia bidhaa zake, kitu na ambacho ameweza kukujia basi amekujia bidhaa zake. Kapata hapa kuna bagiko yake, lakini alisikia footstep akajificha chini ya meza. Jitu ndilo hili. Mbona nimesikia ni kama kuna mtu. Akajificha vizuri zaidi jitu. We cheki vile linakanyaga kubwa kubwa. Akaamua basi lazima tibu ni kile kijidonda.
Chini ya meza pale ambapo amejificha ili asionekane, kisha akachukua dawa first aid kit, kisha akaanza kutibu ni kile kidonda. Jamaa wetu kwa jina la kwake basi Kyle, usije kumsahau, ni jamaa kwa jina la kwake Kyle. Cheki kibeti, kisha chile kidonda akaanza kai, anasikia uchungu lakini sasa hawezi piga makelele. Kuna sengenge ambayo ilikuwanga imekwama ndani ya nyama, akaichomoa ndio hiyo sengenge, kisha aweze kushona ni kile kidonda. Nyakati zikiwa basi ni zile basi nyakati za usiku usiku, usije kasahau. Kusona na kushona ni lile kidonda, kushona na kusona ni kile kidonda. Inda akamaliza, na anasikia uchungu, si ati anasikia raha, ni vile na ambavyo hawezi piga kelele. Bas, after hapo akachukua basi sweta akavalia, kisha akaamua kuchomoka. Akaamua kuchomoka, ndio huyo. Cheki maneno. Akaamua kuchomoka sasa na bidhaa za kwake, ako na ufunguo ya dinga sasa, achomoke hapa mara moja aende. Lakini kidogo alianza kusikia ni kama Jason anakuingilia. Sikia footstep ndani ya nyumba, jitu ndilo hili. Eni. Eni. Akajua basi hapa ni kujificha. Akachomoa bag na kisha jitu linapita na mlango. We, makosa kinamtafuta. We, cheki vile kinakanyaga chini, kuangalia hapa kona, oh, hii ni bag yako, kumaanisha hauyuko mbali. Uko wapi? Akajificha kwenda kuchungulia, akamkosa. Kumbe wa kidogo amdunge, akachomoka, akamsukuma, kisha akaamua kuchomoka fasta fasta. Eni wekwa kando. Hili jitu limesumbuana na yeye mbaya sana. Jitu inashindwa haka kamutu nako kamenisumbua sana, ni mtu wa aina gani? Piga na kiti. Hiyo ni nini? Mbona unanishika? Ninakushika. Vunja meza. Na wewe umenisumbua sana. Ngoja kwanza nikukate shingo. Ikienda kuchukua uswade. Kurudi kikamkosa. Jamaa kwa wapi? Amsa amechukua bag na ndio anachomoka. Wewe ni goje. Jamaa sasa akajua hapa sikai. Hapa kukaa niite kamasho. Mbele yake inajua basi karugufe. Kenini kuja vita. Unaniita vita wewe. Wakakuwa basi anaonana nayo kwa mkono kwa mkono. Na hakuna kitu na mtu na ambaye ashai mchallenge kwa vita. Sasa inashindwa huyu mtu naye. Chunga sana. Ye, miss. Miss. Ye, miss. Patwa wewe. Miss. Patwa bado. Patwa ingine. Ukango wewe. Unanigonga wewe. Silaha yake ikaanguka kando. Kai akakatwa mkono na kichwa. Chukua jiwe akamtandika moja mpaka maski ikaanguka. Sasa nataka ufungue macho yako. Cheki vile na ambazo kinafanana. Tazama jinsi na ambavyo jitu inafanana mpaka jamaa alistuka. Mara hiyo hiyo akaacha bag tena akachomoka mbio mbio. Na bag ndio iko basi na funguo yake ya dinga. Kama angekuwa na funguo angekuwa ameshaenda na amechomoka. Lakini sasa ataendaje na ni msitu katikati? Faster faster, mbio mbio.
Sasa lazima tena aende kutafuta basi dawa ajifunge. Akaona basi lazima nirudie dawa, juu nisiporudia dawa kidonda kitakuwa infected na siwezi chomoka hapa juu nimeacha funguo. Kwenda kukiangalia kakikosa. Akakuja akachukua bagi yake, kisha akaamua atakuja kuchomoka. Kwanza akaamua kujitibu. Sasa unaona ujinga ya wazungu, badala aenda ajichukue bag atajitibia mbele, akaanza kujitibu na hapo. Aha. Amua kuvaa koti pole pole, ni kama ako kwake. Nyuma yake Edi hujaenda, akachukua gadhanua kwenda kumvamia. Alidungwa. Nakumbuka alikuwa amechukua ni kile kitabu. Alidungwa. Kumbe bahati mzuri pia amekata ni lile jitu shingo. Shingo kikatoa damu. Kutoa damu wote wakaanguka design na shtari kama hiyo. Baada ya kuanguka design na shtari kama hiyo, jamaa amedungwa. Sasa akuja kuchomoa ni ile daga, ile basi machete. Cheki kisu. Kumbe bahati mzuri alikuwanga amebeba ni kile kitabu. Sasa hiyo kitabu ilizuia kidogo, amedungwa ndio, lakini ilizuia kuweza kupata madhara zaidi, kwa sababu hiyo kisu haikupenya vizuri vile ambavyo jitu lilitaka. Ile kitabu kilimuokolea. Basi chiki amepatikana, lakini si sana, haijatokea upande wa pili, imeguza tu matumbo. Basi jamaa kaamua sasa hapa ni kuchomoka once and for all. Juu nikikaa hapa tigo seu. Alright. Jamaa kaamua atakuja kuchomoka fashta fashta. Pole pole. Aha. Aha. Washalala. Maridadi pozi akachukua basi ni ile naitwa nini? Alichukua basi shoka. Aha. Ai, akaona jitu limeamuka pia yeye amsa aliamua kuchomoka juu jitu limeamuka. Gai. Mtazamaji uko namna gani? So make sure umesubscribe, nitumie ujumbe mfupi unatazama kuwa wapi na kile kitu kitakuwa sambamba. Jamani, weza kuchomoka fashta fashta. Unaona? Alichomoka fashta fashta. Akakuja kuna uso designer shtari kama hiyo. Lakini kidogo alisikia kurukushu karagasha karukuku. Ai. Na ameacha jitu kule. Kuangalia upande wa pili aliona bila shaka pale crime scene. Na amekuja kuna wauso achomoke. Kumbe kuja hapa akashikwa na ile jitu. Akakuja kufinywa kichwa, alifinywa kichwa. Mtazamaji, nataka uone venye alifanyiwa. Alifinywa kichwa, akafinywa kichwa, kisha kichwa ni jitu ambalo liko na nguvu, kisha likapasua kichwa. Kumbe yote jamaa aliweza kusaidiwa. Alienda akafaint, akapatikana na mtu, mtu akampata akaita ambulance, na jamaa amesaidiwa ni huyu.
Okay.
Sasa hiyo yote alikuwa anaota. Sasa kuna hapa nurse.
Oh, hey, welcome back, brother.
Hey, welcome back brother, uko namna gani? Uko sambamba?
Yeah.
Nimepata kitabu yako hapa nikaanza kusoma. Hey, hii kitabu ni kali sana. We, kaa chini. Usiamuke. Ukiamuka utaharibu mambo. Kaa chini.
Happen out there?
Unaniona?
What's the last thing you remember?
Unakumbuka nini? Kusema na kufumba na kufumbua macho. Ndio huyu. Yoyo, ndio huyu. Ni nini wewe kaa chini? Ndio huyu na nimemuona huyu huyu hapa. Wewe nisaidie. Wewe mgonjwa, acha shida. Umeleta shida. Ndio huyu. Kumbe jamaa ana hallucinate. Anaona ni kama jitu ndilo hili. Ndio huyu. Kwani nyinyi hamuoni? Akamwambia ndio huyu. Ndio huyu hapa. Jamaa akaanza kuona marudurudu. Anaona hivi sasa ndo nikuona marudurudu. Kumbe akaanza kufikiria tena. Kufumba na kufumbua macho alijipata mahali kama hapa. Wewe ndio uko kuja kwangu kanipepeta. Kanipiga vita ya kimwili na ukaamua kwenda. Sasa wewe na kutoa matumbo na pika. Kumbe basi jamaa na hallucinate akapigwa dawa ya kuweza kutulia. Anasumbua sana. Alipigwa dawa ili aweze kutulia, awache basi mambo mengi.
Okay. Okay, calm down. Everything's gonna be all right.
Okay, calm down, everything is gonna be alright.
He's still out there.
He's still out there. Ako hapo nje huyo mtu. Hai? Ati ako hapo nje nani huyu? Timuangalia kama ako. Shikamoo marahaba. Nini inaendelea? Ni huyu jamaa alikuwa ameleta shida lakini tumempiga dawa ya kuweza kutulia. Akamwambia sawa, harakisheni. Huyu kumbe ni dere. Na huyu ndo tumeona ni mzee kwa jina kwake Jarvis. Kumbe yeye anafanya kazi ya ambulance.
Shit.
Kamwambia mumupeni, mumutibu haraka, nataka tuweze kuchomoka.
What's up, Tommy? I'd say maybe 5 tops.
All right, make it quick.
Make it quick.
A long ride ahead of us.
Nataka tuchomoke, tuko na long way ahead of us. We have a long way ahead of us. Na sasa hivi kuna mtu ambaye anawachungulia, anawachunguli chunguli. Ai! Jamani, hisia habana. Na unasikia wako na mwendo mrefu. Sasa aliingia pale kwenye ile ambulance, wakaamua kuchomoka. Wewe unanistua.
What's up?
Ni nini?
I think there might be someone else.
Mimi nashuku ni kama kuna mtu mwingine hapo nje. Kwa nini? Juu huyu mgonjwa vile ambavyo tumemleta hapa amesema kwamba basi ako hapo nje, lakini hajasema ni nani. Are you serious? Kamwambia yeye. So kitu ambacho huwa tunafanya kama bila shaka pale mgonjwa alipo, lazima tuite polisi na tuweze kuita ambulance nyingine ikuje itafute yule mtu ambaye ako hapo nje. Maybe pia yeye anaweza umia. Wacha nipige simu.
Rescue 26 to dispatch.
Evo aba, unanisikia sikia? Mimi ni ambulance. Unanisikia sikia?
20.
Unanisikia sikia? Na kuna mtu ambaye anakuja pole pole pale na ambapo alipo.
Hey, dispatch.
Unanisikia? Are you sikizaring me? Are you listening to me? Oba? Oba, oba?
Description.
Akamwambia nimekusikia. Kufumba na kufumbua macho akikuwa anapiga simu. Jesus. Nilijua ni wewe. Sasa na repeat, uko sawa?
Let go of me, you
Niachilie wewe, mshika sana, niachilie.
What's happening to
Nini inafanyikia Thomas Jarvis? What the hell? Enda umsaidie. Sasa jamaa akachomoka.
Hey, man, what are you doing?
Wewe unafanya nini?
Axel?
Axel.
Axel, are you okay?
Axel, are you okay? Ni nini inaendelea? Oh, Mungu. Kai, sina roho. Alikuja kama hana roho. Kai. Alikuja kama hana roho. Manzi akaachilia nduru. Akaamua kuchomoka mbio mbio. Kuja hapa pia wewe. Akafunga mlango. Oi, ananing'oa mdomo. Anamng'oa mdomo, just imagine. Jitu anamng'oa mdomo. Sasa wacha kijana afunge na kufumbua macho aone jitu ndio hii. Na sasa hii si kuota, hii ni ukweli. Kai, niache. Wachana mimi, wachana na mimi, wachana mimi. Unasema wachana wewe nini? Akachukua shoka. Kai, wachana na mimi, wachana mimi, baba yako, baba yako. Wewe. Bash. Kumbe mzee alimwambia you remember me? Chomelea na kisha mzee akasha dinga na kisha kakanyaga mafuta na kuchomoka. Kai. Wacha nikuje mbio. Nakuja pole pole tu. Nitatembea mpaka niwafikie. Jitu ikaamua sasa itatembea iwafikie.
Kwa sababu hauwezi kuja kwangu nipepete na uchomoke namna hiyo. You have made one very big mistake. Jitu ilikata kauli itatembea iweze kumfikia mpenzi mtazamaji. Make sure umesubscribe mwanzo hiyo, tutakuja kuipata kwenye sehemu namba inafuata. Tutajua 13 hours earlier kulikuwepo na nini. In the meantime, hapo ndo nafika mwisho.
Aya, imefika wakati na ambapo mpenzi mtazamaji, nimesema kwamba tumepitia filamu hiyo imetufurahisha. Na remember, kama unataka kusubscribe kwenye akaunti ya kwangu, akaunti ya kwangu inakaa hivi. Nilivyotuahidi nitakuja basi tuweze kusoma zile ujumbe mfupi, na kabla basi tujaendelea zaidi, sehemu ya pili ya hii movie nishaweza kukupostia pale. Kwa hivyo go back watch it. Hii ni part 1, part 2 tushaweka, enda uitazame na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Part 2 tushamalizana na hiyo episode na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Kwa hivyo imefika wakati wa kusoma ni zile ujumbe mfupi zote na ambazo zimeingia pale, na ningependa tuweze kuzisoma zote ndiposa uweze kujua basi haujakuwa peke yako pale ama sijakuwa peke yangu. Kwa hivyo kuna mtu namba anasema hii DJ Phoenix ni pato kutoka Karwengi, anasema movie iko fiti sana, tuko tuned hapa na my mom. Anasema pana angependa kusalimia bro akiwa upande wa Githongori. Asante sana. Mtu mwingine anasema hey DJ ni Brighton nikiwa Nairobi Kangemi, show ni tamu kabisa, tuweke uondu. Haya. Hey DJ ni Brighton kutoka Kangemi, hiyo nishaipitia kabisa kabisa. Anasema hilo DJ Phoenix ni Shanu kutoka Thika, anasema movie iko sawa kabisa. Haya, mtu mwingine ambaye akanitumia jumbe mfupi kasema kwamba hapa Dandora ni John, hii movie iko sawa, inafanya mpaka natamani kusema one time. Sema sawa, sema one time vile unataka. Haya, hello ni Victorine kutoka bila shaka pale Kisumu, anasema kwamba show iko bie. Hello ni Trevor kutoka Nakuru, anasema kwamba show ni tamu kabisa. Hii DJ ni Felix, show iko best, naomba unichezee movie ya Allu Arjun inaitwa Hyena. Hii DJ ni Shiru, anatuma ujumbe mfupi kabisa kabisa, anasema kwamba basi show ni kali kabisa. Kuna mtu mwingine ambaye anatumia jumbe mfupi bado tutaweza kuipitia pale, anasema haya DJ inaitwa Peter kutoka Pipeline, nichezee movie ya Injustice. Ni Masi kutoka Dandora anasema kwamba show iko fiti kabisa kabisa. Haya ni Jane kutoka Kajiado anasema naomba movie ya Doom 3. Yes, hizo ni Kihindi, tutakuwa itafika wakati wa Kihindi. Sasa make sure umesubscribe ndiposa ukiweza kuicheza utaipokea. Ni Virginia, show iko fiti kabisa. Hii DJ ni Mary Sam kutoka Kiambu anasema kwamba show imeweza. Ni Eugene, show iko fiti kabisa. Ni Shahel kutoka Mumbai, India anasema kwamba show imeweza kabisa. Hii DJ Phoenix anasema kwamba movie iko fiti, anataka moja ya Kinyamu, ziko juu tu sana. Ni Maina kutoka Dandora. Hey DJ, movie iko fine. Ni Kinsley kutoka Kitengela, show imeweza kabisa. Joseph natazama nikiwa hapa kwa Njenga, iko fiti kabisa kabisa. Anasema hello DJ, show iko lit. Ni is Esidina from Kariobangi South. I am Tanasha watching from Ukambani, anasema movie iko fiti, you are also interesting. Anasema hey DJ ni Ken kutoka Nairobi, anasema movie iko poa. Tazama na bro ya kwangu Kevo, anasema tuwasalimie. Ni Duncan kutoka Kiambu, anasema show imeweza. Rafael kutoka Gitaru anasema movie ni kali kabisa. Haya, mtu anasema my name is Tavuva tukiwa hapa Machakos, anasema kama movie iko fiti kabisa na nagotea Lydia my love. Haya, asante sana. Hello DJ ni Timo kutoka Dandora anasema show imeweza, asante sana. Haya, kuna mtu mwingine ambaye anasema kwamba jina la kwake ni Glenn kutoka basi Allsops I mean. Anasema kwamba show iko fiti kwa moto sana, anasema naomba unichezee horror movie. Ameandika Allsops lakini ni Allsops I mean. Kutoka anasema horror movie ya Raised the Dead. Haya, anasema kwamba nimchezee hiyo. Make sure umesubscribe ndio wakati na ambapo nitaiweka hautaikosa. Hai, ni Rafael kutoka Gitaru anasema movie iko fine sana vinoma. My name is Mutava kutoka Macha. Hiyo tulikuwa tushaipitia. Ni Ken, naomba movie hapa, natazama hapa nikiwa na my bro, naomba movie part 2 yake nishakuandalia already, tazama iko pale, usikue basi hujaitazama. Ni aje DJ Phoenix, ni pato kutoka upande wa Lari anasema kwamba show imeweza, naomba kusalimia Stano na kupata nikiwa upande wa Limuru. Upande wa Saudi Arabia kuna mtu ambaye anaitwa jina lake Glenson. Haya, kuna hao ni wa Saudi Arabia. Kuna mtu ambaye anaitwa Shafis kutoka huko kule Saudi Arabia, currently in Saudi Arabia but I'm a Kenyan. Asante sana. Juliet kutoka upande wa Saudi Arabia anasema kwamba show imeweza kabisa kabisa. Kuna ujumbe mingi zimeingia pale na sitaweza kuzisoma zote. Kwa hivyo acha tufikie pale, nitawaandalia sehemu ya pili kesho saa 1, na ambavyo basi waja subscribe Tufinye ile kengele ndiposa wakati nitaweka part 2 ya hii movie tutaweza kuipitia sisi pamoja. Bye bye until another time. Ningependa uweze kusubscribe kwenye akaunti ya kwangu. I love you all, may God bless you. Tukutane kesho. Usisahau kufinya subscribe. Akaunti yangu inafanana hivi. Bye bye, have a good day.